Wafungwa 20 katika gereza hili la GK Kericho ni miongoni mwa watahiniwa wa KCPE mwaka huu. Msimamizi wa mitihani wa kituo hiki Evans Mwangi anasema kuwa wengi wa watahiniwa hao wenye umri wa kati ya miaka 17 na 42 wanafanya mtihani huu kwa mara ya kwanza, akisisitiza umuhimu wa elimu katika mchakato wa ukarabati na urekebishaji wa tabia katika magereza ya humu nchini.
Eldest is 42 years and the youngest is 17 years.
Niendelee na masomo kuanzia form 1 nimalize ili nikuje nikiwa lawyer.
Nipate marks mzuri nikitoka hapa. Ningependa kuingia secondary ndio niendelee na maisha.
Na mahakama imemwachilia mwalimu wa somo la dini baada yake kukanusha madai ya kuchapisha ujumbe kuwa anauza karatasi za mtihani wa kitaifa. Mbele ya Jaji Bernard Ochoi, Nicholas Ngumbao alikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 au bondi ya shilingi 200,000.
You will be supplied with copies of witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence which the prosecution intends to rely on.
Kwa upande mwingine, mwanafunzi mmoja kaunti ya Narok atafanya mtihani wake hospitalini baada yake kupata uchungu wa uzazi hiyo jana.
We only have one that has already been reported, one pregnancy case that was taken to the hospital, and we are taking care of her.
Kwingineko, idadi ya wanafunzi walio zaidi ya miaka 15 wanaofanya mtihani wa KCPE imeonekana kuwa juu kote nchini. Katika kaunti ya Kakamega, wanafunzi 170 walio na umri wa zaidi ya miaka 14 wanafanya mtihani huu, 63 wakiwa wa kike na 44 wakiwa wa kiume.
If they can realize, come back and do their KCSE, it can enable them to go to TVET institutions to get skills.
Wakifanya mtihani huo pia kwingineko. Robi Omondi, K24.